Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena na kuletea title hii inayosema ya kwamba sababu kuu moja iliyofanya waimbaji na nyimbo zao wachuje na waendelee kuchuja wasiposhtuka mapema. Narudia tena, sababu kuu moja iliyofanya waimbaji na nyimbo zao wachuje na waendelee kuchuja wasiposhtuka mapema. Sababu kuu moja iliyopelekea waimbaji na nyimbo zao wachuje na waendelee kuchuja wasiposhtuka mapema. Moja ya sababu kuu ni kutokuwa na maombi. Moja ya sababu, najua sababu zipo nyingi, lakini moja ya sababu iliyomeza sababu zote ni kutokuwa na maombi ya kila siku. Maombi ya kila siku, yaani imekuwa ni kulala, kuamka na kutunga nyimbo na kurusha. Hakuna tena maombi, hakuna tena msingi wa maombi. Ni kuamka, ni kukurupuka, ni kulala, kuamka, kutoa nyimbo kama ya za wa Bongo Flava. Sababu kuu iliyopelekea nyimbo zichuje, waimbaji wachuje kila siku, kila siku itwapo leo, na waendelee kuchuja. Moja ya sababu kuu ni kutokuwa na maombi ya kila siku, ya kila siku. Huenda pia nawe ni mwimbaji, unaweza ukajiuliza kabisa kwamba hata hapa naongea na moyo wako, naongea na moyo wako. Moyo wako ni shahidi, unashuhudia kabisa ya kwamba moja ya sababu iliyopelekea ninyi mchuje na nyimbo zenu zichuje ni kutokuwa na maombi ya kila siku. Kila siku imekuwa ni kulala na kuamka pamoja na kuimba nyimbo. Mwanzoni watu ilikuwa ni watapenda tu ile sauti, lakini video hawatapenda. Lakini sasa imefikia wakati ambao iwe ni nyimbo ya video iwe ni audio, watu hawapendi. Yaani kuanzia sauti mpaka video zinakela, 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 zinashusha thamani ya wokovu, zinashusha thamani. Sasa hivi watu imekuwa ni wakiona wanaishi kama vile ni nyimbo za Bongo Flava, lakini kumbe ni waimbaji tu fulani waliochuja pamoja na nyimbo zao. Sababu kuu ambayo yenyewe ni msingi imara, ni msingi imara, ni msingi imara. Ukishindwa hiyo, ni kweli kabisa utaimba, ni kweli kabisa utaimba, utaimba, lakini pamoja na kuimba havitadumu, pamoja na kuimba havitadumu. Sababu kuu moja ni kutokuwa na msingi imara, msingi imara, msingi imara. Hii ndio sababu kuu, zote zinamezwa na hii sababu, zote sababu zote unazozijua zinamezwa na hii sababu, kutokuwa na ya kila siku, ya kila siku, ya kila siku, maombi ya kila siku, tena zaidi ya saa moja, zaidi ya saa moja, zaidi ya saa moja kila siku. Imekuwa wote ni bize, wote ni bize, mara huku, mara huku, mara huku, mara huku. Sasa imefikia wakati ni sasa ni kwanza kufukuzana ulimwengu, kwanza kufukuzana na ulimwengu. Mara hii oi, kavaa kimini hiki, mara kavaa hivi, mara kavaa hivi, mara kaweka hawa wamevaa ni malaya ni wahuni, mara kaweka hawa. Ni mwendo wa kufukuzana ulimwengu, na maandiko yananena apendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Haijalishi unasikilizwa na wangapi, haijalishi unasikilizwa na wangapi, haijalishi. Apendaye dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake, hakumo ndani yake.
Unaimba vizuri, ndio, hauna msingi. Shetani wakati fulani ana uwezo wa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru na kutumiwa si kuaminiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia na asikujue, akakutumia ukasikilizwa na asikujue. Shika sana, daka hii pointi sana. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Jua kabisa, haijalishi unaimba, unasikilizwa. Mwanzo watu walikuwa wakipenda video na nyimbo, lakini sasa imefikia wakati ambao zimeanza kuwakera. Ziwe video zinawakera, zinawachosha. Leo imesikilizwa, imetoka leo, kesho imechuja. Imefikia wakati mpaka waimbaji wenyewe mmeanza kuchuja. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia na asikuamini, asikujue, asikufahamu, hata kama utasikilizwa na maelfu ya watu, kwani wewe si wa kwanza. Kwa maana hata Sauli mfalme alikuwa hivyo. Kwa hiyo sababu kuu moja ni kutokuwa na msingi, na msingi wa maombi ya kila siku, ya kila siku. Mebaki tu ni bize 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 bize, mwendo tu wa kuimba imba, yani kuimba imba, sio kuimba kuimba imba, yani kuimba imba, vinaimbwa imbwa, vinaimbwa imba, kikubwa tu tuni zile zile, biti ti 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 ti, kikubwa tu imekimbia kimbia, imekimbia kimbia. Tu mwenyewe ni mhuni, tu mwenyewe kavaki kahaba, mwenyewe kavaki malaya, tu mwenyewe hata kanisani hakujui, tu mwenyewe hata kuomba haombi, mebaki tu ni mwimbaji wa Injili. Ngoja nikusomee andiko hapa mara moja. Nikusomee andiko hapa. Kusomee andiko hapa. Jifunze kwa walioweza, jifunze kwa walioweza, walioweza. Yeremia 6 mstari wa 16 anasema, Yeremia sura 6 mstari wa 16 anasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, iko wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Hamtaki kwenda katika njia hiyo, hamtaki kuuliza, hamtaki kwenda katika njia hiyo ambayo ilipitwa na wazee wa zamani. Hamtaki kwenda, hamtaki kwenda kwa maneno, hamtaki kwenda kwa matendo, hamtaki kwenda kwa mawazo, hamtaki kwenda kwa maisha yenu. Imebaki tu ni kuimbaimba, kuimbaimba vinyimbo, kuimbaimba, kuimbaimba. Na kabisa vinaimbwa vinyimbo, kiangalia wahuni sio wahuni, vikahaba si vikahaba, kwa namna ya uvaaji wao, uimbaji wao, uimbaji wenu, uvaaji wenu. Kwa hiyo simama katika njia kuu ukaulize habari za mapito ya zamani, walienendaje, waliishije, walipitaje, waliimbaje, walitokezaje matokeo. Angalia, pita katika njia hiyo, pita katika njia hiyo yenyewe. Sio lazima uwe na maelfu na mamia, ukusanye maelfu na mamia, hayo unajisumbua tu. Hata wakina Diamond, wakina Zuchu wanakusanya hao, wanakusanya tena mara tano yake, wanakusanya maelfu moja yake. Baki tu na ubaji wahuni, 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 vihuni, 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 vihuni. Simama katika njia kuu ukaulize habari za mapito ya zamani.
Msidili tu, msibaki tu na kutaka kutoka. Taka kutoka lazima nivae hivi ovyo ovyo, holela holela, nivae vae, ni ishiishi. Simama katika njia kuu ukaulize habari za mapito ya zamani. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia na asikuamini, asikufahamu, asikujue. Ndakujia kwa wakati mwingine tena kueleza zaidi na zaidi, ndaeleza zaidi na zaidi kwa wakati mwingine tena. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, tengeneza njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, uyanyoshe mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.